Hai mwanakwetu, mambo yanaendaje? Sijui kama wewe ni miongoni mwa watu ambao umekuwa na ndoto za kuolewa au kuoa nje ya taifa lako, yaani kuolewa ughaibuni, za kuolewa na mzungu, kuolewa na Mwamerika mweusi, kuolewa nchi yoyote ile ambayo wewe unataka. Of course ni my choice, is your choice, yani kwamba ni uchaguzi wako kuamua kuoa au kuolewa na mtu yeyote. Si lazima uolewe pale ulipozaliwa, wala sio lazima uolewe pale kwenye nchi yako. Unaweza ukaamua kuexpand na kuolewa kwingineko pia. Mi naitwa Mwanakwetu ArrivalTV. Kama bado huja subscribe, tafadhali naomba subscribe, like, comment na share. Na leo nataka nizungumze jinsi ya kutumia mitandao mitano tofauti tofauti kupata mtu wako. Unaona, kupata mume ama kupata mpenzi ama kupata whatever you can call, lakini pale ambapo uko serious kuolewa nje ya mipaka ya taifa lako. Kumbuka kazi ambayo mimi nimejipa binafsi ni kukusanua kimataifa kuhusu mambo mbalimbali ya kimataifa. Nimekuwa nikibobea sana kwenye masuala ya ushauri juu ya mambo ya visa, mambo ya safari, mambo ya balozi mbalimbali, lakini leo nimeona nikusogezee pia fursa hii kwa sababu inawezekana kwa muda mrefu natamani kwamba labda siku moja nipate mzungu, labda siku moja nipate mtu wa Germany, labda nipate mtu wa wapi. Lakini tatizo mwana kwetu ni kwamba hujui uanzie wapi na umalizie wapi. Kazi yangu kubwa sana ni ku make sure kwamba katika masuala yote ya kimataifa, iwe kibiashara, iwe kimahusiano, iwe kisafari, iwe kimatibabu, iwe kimatembezi, mimi nimejipa kazi ya kukusanua na kukufungulia vitu vingi ambavyo ulikuwa hujui. Please, please, naomba subscribe, like, comment na kushare. Tunafanya hivyo ili nini? Kuweza kukuza chaneli yetu, na pia ninaamini kwamba kuna watu wengi sana wanahitaji hizi taarifa na wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza ukanisaidia kuzifikisha. Mimi nakufikishia wewe hapo unanitazama saa hii mwana kwetu, alafu na wewe unamfikishia mwana kwetu mwingine. Yaani kiufupi ni kwamba tusikae dormant kwenye masuala ya kimataifa. Moja kwa moja kwenye mada, nitazungumzia mitandao mitano au website tano ambazo ukiingia na kufata kanuni zao ama kufata utaratibu nitakao kuelekeza, lazima utapata mwenzi wako ama utapata mchumba ama utapata mume ama utapata mke. Hii ni both side, nazungumza wake na wanaume pia. Sasa jambo la kwanza nitoe maelekezo kidogo kwa nini ninakufikishia hizi taarifa. Ni kwa sababu watu wengi wamekuwa wakitaka sana kuoa au kuolewa katika mataifa tofauti tofauti, lakini unfortunately ni kwamba hawana access, kwa sababu vitu hivi vyote ninavyokusogezea vingi vimefichwa kwenye taarifa za kimitandao, na mimi najua kwamba mwanakwetu wewe au watu wetu wengi wa Afrika, especially East Africa, lakini more especially Tanzania, hawajawa exposed sana na masuala ya mtandao. Na ndio maana ukisafiri nchi za watu wa Tanzania utawakuta wachache, lakini pia ukiangalia watu waliooa raia wa kigeni au walioolewa na raia wa kigeni, Tanzania ni wachache tena zaidi sana kuliko majirani zetu Kenya na kuliko nchi zingine za West Africa kama Nigeria, Ghana na vitu kama hivyo. Shida ni nini? Sio kwamba Tanzania hawahitaji kuolewa au kuoa nje ya taifa la Tanzania, ila ni kwa sababu exposure ya masuala ya mitandao ni ndogo sana. Na ina vizuri, na ndio maana sisi sasa tunajaribu kukupa hizi njia ambazo ukiamua kuzitumia mwisho wa siku utajipata umepata kile ulichokihitaji. Kwa nini uwe na mtimanyongo? Kwa nini uishi na ma stress wakati mimi Arrival nipo? Yaani kwa nini ujikute kwamba I say I wish ningeoa Marekani, I wish ningeoa mzungu, I wish ningeoa sijui nchi gani. Sasa hizo wish zako ndio maana mimi niko hapa leo niweze kukupa dondoo mbalimbali kuhusu namna gani unaweza ukaoa au kuolewa kimataifa. Na nachokifanya leo na kusogezea website tano au apps tano ambazo ukizitumia vizuri lazima utapata mtu sahihi kulingana na kile unachokitaka. Jambo la kwanza, kwenye hizi website inamata sana maelezo unayoyatoa kwenye hizi website. Naelewa kwamba watu wetu wengi, wanakwetu wetu wengi Hawana utaalamu wa kujielezea. Umeelewa vizuri? Yaani utaelewa hii kwa sababu wengi wamekuwa kwenye idle activity ambazo hazikuhitaji kujielezea. Chochote unachotaka kufanya kuhusiana na masuala ya kimataifa, jambo la kwanza ambalo unatakiwa ku work on, skill ya kwanza, what can I call it skill? Skill kwa Kiswahili ni nini? Yaani jambo la kwanza la kulifanya ili uweze kung'ara sana kimataifa kwenye haya masuala yote ikiwemo mambo ya visa, mambo ya safari, ni kujenga uwezo wa kujiongelea vizuri we binafsi. Mfano uwezo wa kujiintroduce, uwezo wa kujisemea we binafsi. Unahitaji kujenga uwezo wa kusema we ni nani, kwa sababu hawakujui kule. Usisahau kwamba kule kwenye mitandao hawakujui, so watakujaji kulingana na ulichokiandika na kulingana na picha ulizoziweka. Umeelewa vizuri? Sasa leo nazungumza namna ya kupata mwenzi wako kwenye mitandao hii ya kimataifa, kupata mume au kupata mke. Lakini pointi ya kwanza, namna unavyoandika vitu vyako pale. Kwa mfano, kuanzia majina. Wanakwetu wengi hawajui kwamba hii mitandao inafuatiliwa, na katika nchi zilizoendelea wanatumia mitandao kudecide chochote wanachotaka kudecide. Huku Afrika watu wengi hawaheshimu mitandao, wanakuambia huu ni uhuni tu wa mitandao, hamna kitu, matapeli wamejaa huko kwenye mitandao. Ngoja nikwambie mwanakwetu, mambo yamebadilika. Yaani hata we ambao unakomaa kwamba hutaki mitandao, one of the days utataka mitandao. Sasa jambo la msingi cha kwanza, namna ya kujieleza. Jieleze vizuri. Na kama hujui kujieleza vizuri, mimi mwanakwetu niko hapa, niandikie kwenye namba yangu ya WhatsApp hapo hapo, mimi bwana nataka ku apply hichi kitu lakini sijui kujieleza vizuri. Sio mbaya, mimi najua, na ndio maana niko hapa kwa ajili ya kuweza kukuassist kwenye hilo swala. Kujieleza vizuri kwenye upande gani? Kwenye bio. Pale kwenye bio pale unapotakiwa kujieleza a little bit about yourself. Nini uweke pale kinachoweza kusababisha kuonesha kwamba wewe mwanakwetu uko serious, unataka kupata mwenza. Kwa sababu hii mitandao inachofanya, inatafuta mtu ambaye unaweza kumatch naye kulingana na hicho ulichokiandika, anasukumwa hapo. Sasa wengi mnakuwa mnajilaumu kwamba mimi nimeingia kwenye mitandao lakini sipatagi watu wa maana. Hupati watu wa maana kulingana na ulichokiandika. Ukiandika pumba unaletewa match za watu ambao ni pumba. Ukiandika vitu serious kulingana na kile ambacho unakitaji unaletewa pia watu serious ambao watamatch na wewe jinsi ulivyo. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba lazima ujue kuandika vizuri kuhusu wewe, kujisemea wewe ni nani na what are you doing na unataka mtu wa aina gani. Lakini pia mwanakwetu, piga picha zinazoweza kusababisha mtu aweze kukuelewa. Sasa unapiga mapicha mengine, si uko unakula ndizi, si unakula, unafanya mambo ya ajabu sana mwanakwetu. Naelewa vizuri? Na ndio maana sasa unajikuta mara nyingi unachemka. Unataka mume, unataka mke kimataifa, lakini unachemka. Jambo la pili baada ya kujua kujieleza vizuri ni kwamba endapo umepata match, kwamba mitandao hii, maana nakaribia kukutajia, usiwe na haraka, nitakutajia, lakini nakupa kwanza tips za namna ya kwenda na hizi mitandao ili ujikute umepata kile unachokitaka. Kama unanitazama kwa mara ya kwanza, mimi naitwa Mwanakwetu ArrivalTV. Tafadhali naomba usubscribe, like, comment na kushare. Hapa tunasanuana masuala ya kimataifa, safari, visa na chochote kinachohusiana na mambo ambayo sio local. Yaani sisi tumejipa kazi ya kuchanuka kimataifa. Sijui unanielewa vizuri. Jambo la pili ni aina ya approach. Lazima ujifunze approach tofauti na approach za kwenu. Kwa mfano, wanaume wa kibongobongo namna wanavyo approach, wakienda kimataifa lazima watachemka. Umeelewa vizuri? Kwa sababu huwezi tu kumwambia mzungu hi, I love you. Yaani unamwambia mzungu hi, alafu neno linalofuata unamwambia I love you, hawezi kukuelewa. Wanataka utengeneze bond kwanza, tengeneza kwanza bond, yani punguza njaa. Maana mwanakwetu wewe una njaa nyingi sana za mapenzi, yani una ile shauku ya kutaka moja kwa moja kupata mtu on the spot. Na mwanakwetu wewe, shida yako nyingine ni kwamba hutaki kutumia time, hutaki kuinvest kwenye muda. Unataka ukikurupuka leo umepata mzungu, umepata mwanaume ambaye yuko makini. Watu wote ambao wako makini they take time kuweza kusoma wewe ni nani. Kwa lazima ujifunze kuflow conversation taratibu.
Sio pap on the spot kama hivi Tanzania ama Afrika huko. Unapata mdada leo leo, yani dakika 2-3 umeshamuita baby, sweetheart, dakika si nyingi tayari uko naye guest. Sasa kwenye nchi za wenzetu ni tofauti sana. Wanaangalia sincerely, yani how serious you are, how truthful you are in terms of love. So lazima ujifunze. Cha pili, jifunze kuflow taratibu unapopata mtu ambaye yuko serious. Usidumbukie mazima moja kwa moja, I love you and all that. Get to know the person. Kwa sababu the fact kwamba unamwambia mtu you love the person alafu humjui, hiyo inakupa kuelewa kwamba huyu mtu hayuko serious. Kwa sababu how can you love somebody ambaye humjui? You need time to know this person before you love. Kwa jambo la kwanza, jieleze vizuri. Jambo la pili, take time in approach. Jifunze namna ya kuapproach watu ambao sio wa taifa lako. Yaani usitumie mbinu zako na gia zako za kutongoza wana kwenu, wana kwetu wenzio, alafu kafikiri ndio hizo hizo utazipeleka kimataifa, zitakwama. They need time na wanahitaji kuelewa. Lakini pia kuna wale ambao wako kwenye mtandao labda anataka tu pesa. Yaani sikiliza, kuna namna lazima uende na mtu kiakili, ili mtu asije akakushtukia mwana kwetu kajikuta umechemka sana sana. So jambo la tatu ni nini? Kuna tatizo la kwamba the way tunavyochukulia mitandao tunachukulia kama ni uhuni. Kwa mfano, mtu akikukuta kwenye hizi dating site, anayekujua anaona kama we ni muhuni, unatafuta mtu kwenye mitandao. Kumbe hapana. Watu wamefanya research kwamba kadri dunia inavyoendelea, ile social life imekuwa so distanced, yani ile hali ya kukutana imekuwa mbali. Ndio maana watu wakatengeneza mitandao ili uweze kukutana na mtu kwenye simu yako. Umeelewa vizuri? Ukutane na mtu ofisini kwako kwenye laptop yako. Kwa hiyo mitandao sio uhuni. Umeelewa vizuri? Mitandao imetengenezwa ili iweze kukusaidia wewe kumeet wale watu wako wa muhimu ambao ni ngumu kukutana, kwa sababu wengine wako kwenye state tofauti, wako kwenye mikoa mingine, wako kwenye nchi zingine, and then you need to communicate. Sasa sisi huku ukikutwa kwenye mtandao labda wa dating site, anayekuta huyu jamaa ni muhuni sana, huyu dada ni muhuni sana, yumo humu. Kumbe huelewi kwamba dunia inavyobadilika mambo yanabadilika. Na kwa sababu hiyo watu wameingia humo kwa sababu mbalimbali, mtu anatafuta marafiki. Alafu kingine, Marekani na nchi zingine za Ulaya kuna tatizo la upweke, kuna tatizo la loneliness. Kwa hii mitandao imetengenezwa ili kuweza at least kuondoa upweke, kwa sababu ile tu hali ya kutembeleana Marekani haipo. Umeelewa vizuri? Ile tu kumuona tu jirani yako Marekani haipo. Halafu ile tu kuona mtu anatembea barabarani haipo, utaona magari tu, kwa sababu almost karibu kila mtu Marekani ana gari, mtu ambaye yuko serious na maisha, kwa sababu huwezi kuishi Marekani bila usafiri. Umeelewa vizuri? Sasa huko Afrika, kwa sababu bado mna ile tabia ya kwenda kupiga story kwenye nzengo, ndio maana hamuoni umuhimu wa nini, wa mitandao. Lakini kwenye nchi za wenzetu wanaona umuhimu, kwa sababu hiyo ndio njia pekee people can communicate. Baada ya kurudi kwenye shughuli umechoka, unaingia kwenye mitandao kidogo, unacheki nini kilichoendelea. Kwa jambo la kwanza ni nini? Ujue kujieleza vizuri. Jambo la pili, ujue namna ya kuapproach. Jambo la tatu, ondoa mentality kwamba mitandao ni uhuni. Mwana kwetu hapo utachemka sana, utakaa sana, utasubiri sana. Kama unasema mitandao ni uhuni, utasubiri sana, kwa sababu dunia imebadilika. Ndo huko sasa hivi wanaume wanapatikana kwenye hiyo hiyo mitandao unaosema uhuni, ndo huko wanawake wanapatikana kwenye mitandao unaosema uhuni. Kwa sababu gani? Ukitembea mitaani mwanakwetu huwaoni, kwa sababu wako busy, wako maofisini, wako kwenye biashara zao, huwaoni. Lakini kuna peji zipo ambapo unaweza ukawaonea huko. Mwanakwetu, kazi yangu ni kukusanua usiwe mshamba kwenye masuala ya kimataifa. Kama ndo unanitazama kwa mara ya kwanza, mimi naitwa Divine Mwanakwetu aka ArrivalTV. Kama huja subscribe, please subscribe, like, comment na kushare ili tuweze kugrow channel yetu pamoja. So, moja kwa moja sasa nikutajie hii mitandao kwa sababu ya muda, na huwa sipendi kufanya video ndefu kutokana na sababu kadhaa ambazo ninaweza nikazieleza hapo baadaye. Mtandao wa kwanza ambao umedhibitika kwamba unachangia asilimia zaidi ya 5 za ndoa za Marekani kila mwaka. Umenielewa vizuri? Yaani huu ni mtandao ambao uko Umedhibitika kwamba ukiingia humu kafata principles zao utapata watu serious. Watu serious ni wale watu ambao sio wako tu kupoteza muda. Unaitwa eharmony. eHarmony, huu ni mtandao maarufu sana duniani kwenye masuala ya dating site. Humu utapata kila aina ya mtu unayemtaka kwenye maisha yako, na what you need ni kufuata taratibu. Wana taratibu nyingi sana za kujaza, yani wanakuuliza maswali mengi mno. Sasa mwana kwetu ulivyo mvivu kujibu maswali, sasa ukishatandikwa jina tu inayofuata umekimbia. Ndio maana mpaka sasa hivi hujapata mtu wa kimataifa. Mtandao wa kwanza ni eharmony, mtandao wa pili unaitwa OKC. Hizi mitandao nitaziweka hapo kwenye description ili uweze kuweza kuona spelling zake jinsi zilivyo. Huu mtandao pia ni mtandao mzuri ambao ni dating site ambao unaweza ukapata mpenzi au mke kimataifa. Mtandao wa pili unaitwa Bumble. Mtandao wa tatu unaitwa Bumble. Hii pia ni dating site ambayo iko very verified kwamba unaweza ukapata watu serious. Mimi nakuletea mitandao ambayo haina wahuni, yani mitandao ambayo imeshadhibitika kwamba ukifata principles zao unapata mume au mke kwenye mitandao. Mtandao wa tatu, wa nne unaitwa Tinder. Tinder ni mtandao pia ambao you can get somebody there. Unaona? Na hii mitandao yote iko proven na ni mtandao ambao iko na free version lakini pia iko na premium version. Na ushauri wangu ni kwamba ili upate watu serious unalipia mwanakwetu, usiwe mvivu, lipia tu dola kidogo kidogo ili upate watu serious. Mtandao wa tano unaitwa Hinge. Hinge, hii mitandao yote nitajaribu kuweka kwenye description hapo ili uweze kwenda kwenye description uweze kusoma na kuelewa mitandao hii ilivyo. Leo nilikuwa nakusogezea mitandao mitano ambayo ukiitumia unaweza kupata mume au mke kimataifa. Kazi yangu mimi Arrival ni kukusanua kwenye masuala mbalimbali ya kimataifa ili usibaki idle, usibaki kishamba shamba, yani uweze kuchangamka. Kama huja subscribe, ni kuombe subscribe, kulike, comment na kushare ili uweze.